Hello guys, mambo vipi? Mpo poa? Nimewamisi. Mambo vipi jamani, mnaendeleaje? Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa kwanza. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa kwanza. Kama una mtaji, huu ndio wakati wa kuingiza broiler. Utaingiza broiler wiki ya kwanza hii, utaingiza broiler wiki ya pili, utaingiza broiler wiki ya tatu. Broiler wa wiki ya pili na wiki ya tatu, obvious utaenda kuuza Pasaka na Idi. Nilikuwa nazungumzia Saso kipindi kilichopita kwa sababu kuna watu walihitaji kujua nini walishe kwa sababu wana Saso, wana broiler kwa ajili ya Pasaka. Leo nataka nikufundishe wewe au nikukumbushe wewe, kama una mtaji na unataka kufuga, huu ndo msimu mzuri wa kuanza kufuga. Ukiingiza vifaranga sasa hivi kunaendelea kukucha, kunaendelea kukucha, kunaendelea kukucha. Mimi sijaingiza bado, lakini muda wote naweza nikaingiza vifaranga. Soko la Pasaka sio la kukosa jamani, soko la Pasaka sio la kukosa. Broiler Saso, soko la Pasaka sio la kukosa. Kwa hiyo mimi nitaingiza vifaranga muda wote kuanzia sasa. Lakini wewe kama uko vizuri sasa, basi ni wakati wako mzuri wa kuingiza vifaranga vyako. Kwa sababu utauza wiki ya hii ni wiki ya kwanza, kesho kutwa tunaanza wiki ya kwanza ya mwezi wa pili. Mwezi wa pili una siku 28. Sasa kama una siku 28, maana yake ni mwezi mfupi ukilinganisha na miezi inayofuata. We angalia kwenye kalenda yako Pasaka itakuwa tarehe ngapi ya mwezi wa tatu. Alafu angalia leo ukiingiza vifaranga utauza wiki ya ngapi. Huu ndio muda mwafaka wa kuuza broiler, kwa sababu broiler ni wa muda mfupi, mwezi mmoja tu. Ukiwalisha vizuri, niliwahi kukwambia hapa mifuko 4, mifuko 5 umeshamaliza broiler unaoingiza sokoni. Mimi huwa nalisha mifuko 4.5 mpaka 5 kwa sababu mimi kuku wangu wanakuwa hao mabonge haswa. Kwa hiyo wewe ukiwa na mifuko yako 4, starter moja tu, grower hizi tatu. Starter moja tu, grower hizi tatu. Unaingiza kuku wako sokoni wiki ya 4. Nataka nikuhakikishie hilo, na kuku wanakuwa wazuri, wakubwa, wenye afya. Lakini usisahau chanjo, Newcastle na Gumboro. Mimi nawapa wiki ya kwanza Newcastle, wiki ya pili Gumboro, basi siwapi chanjo 4. Lakini antibiotic na vitamini yetu ile Amitoto usiache, ndio mwarobaini wetu. Niliwahi kusema kwamba ile antibiotic inasaidia kutibu magonjwa ya tumbo, inasaidia pia kuponya vitofu kwa wale vifaranga. Lakini ile vitamini inawapa hamu ya kula. Kumbuka wewe ndo mama kuku, wewe ndo unatakiwa uwakumbatie, wewe ndo uwalishe vizuri, wewe ndo uhakikishe wamekula wameshiba. Kwa hiyo kuwapa ile vitamini inawafanya wale kwa bidii, na kula kwao kwa bidii ndo kukua kwao. Sawa bwana? Kwa hiyo ujitahidi tu kuwa na antibiotic ile vitamini, antibiotic ile Trimafam, alafu Amintotal, hizo zinatosha sana, vitamini yake zinatosha sana kukupeleka kuku wako sokoni. Mimi sihangaiki sijui na typhoid, sihangaiki na minyoo, sihangaiki na mafua kwa broiler hata siku moja. Mwezi mmoja tu. Mwezi mmoja unatoa wapi hayo magonjwa ukiwa msafi ndugu yangu? Yaani wewe zingatia tu usafi, chumba kiwe kina joto, lakini kiwe kina madirisha yenye hewa ya kutosha. Kuku wako watafika salama kabisa, mwenyewe utashangaa. Chumba cha broiler kiwe kina joto la kutosha, lakini kiwe kina mwanga wa kutosha, lakini pia hakikisha ndani ni kusafi, kusafi kabisa. Kama kusafi hata magonjwa kuku hawapati, trust me, kama kusafi kuku wako hawapati magonjwa. Kuanzia vyombo wanavyonywa maji visiwe na utelezi, ni masaa 24 vyombo unabadilisha maji. Masaa 24 unabadilisha maji. Hakikisha vyombo vya chakula visiwe vichafu, chumba wanachokaa kisiwe kina unyevu unyevu, kisiwe kibichi wala kisiwe kichafu. Kuku wako wataenda vizuri my friend, mpaka utanikumbuka. Wapo hata wananikumbuka, wananiambia madam asante sana, madam tunashukuru kwa elimu nzuri. Wako watu wana appreciate. Kwa sababu kile ninakwambia mimi ni cha ukweli, sio cha uongo. Mimi siwezi nikakupamba pamba hivi alafu baadaye ukapata hasara ya kuku.
Mimi nakwambia ukweli, lisha chakula cha maana kiwandani, usichanganye pumba na chakula cha kiwandani kwa broiler. Broiler hawaendi kwa hiyo mseto, hawaendi. Usichanganye pumba, broiler wanaenda kwa chakula cha kiwandani tu. Kwa hiyo fuga vizuri, lisha vizuri, chumba kisafi, maji safi, antibiotic na vitamini na chanjo zako zile mbili. Broiler wako anaingia sokoni yani hivi. Mwenyewe utafurahi, kwanza wanakuwa wana afya. Wateja wenyewe watakupa majibu. Wateja wako watakwambia, kuku wazuri, kuku wazito, kuku wazito. Wenyewe wanajua, yani wateja wenyewe wanajua. Lakini kama unaisha kwa kubahatisha, unachanganya pumba kwa broiler, unakosea sana. Unakosea na unajikosea mwenyewe kwa sababu unaharibu soko lako. Unaharibu soko lako my friend. Kwa hiyo nipo hapa kukuambia kama una mtaji chukua broiler saizi, anza saizi. Mimi tu kuna mambo fulani naweka sawa sawa hapa. Nikishaweka sawa sawa, nishakwambia jana niko busy na mashamba saizi. Nikishaweka sawa sawa naanza kuingiza broiler kwa kasi. Yaani kwa kasi. Unanisoma hapo? Naanza kuingiza kwa kasi. Kwa sababu broiler ni mwezi mmoja pesa inaingia na hivyo. Lakini sasa miezi mitatu unaingiza sokoni. Kwa hiyo sasa kama una saso kazana kualisha, lakini broiler ingiza sasa. Agiza kampuni ya Silverland, watakupa broiler. Kuna makampuni mengi tu, sio lazima Silverland. Kuna makampuni mengi tu. We agiza, wakupe vifaranga wako, watunze vizuri. Usiagize wengi sana kama unaanza. Agiza kwanza 100, pata uzoefu. Alafu baadaye unaongeza 200, pata uzoefu. 500, pata uzoefu. Kwa sababu na eneo pia inabidi liwe kubwa. Kuku anapokuwa eneo linakuwa dogo. Kwa hiyo ndio maana tunawawekea kale kakeji, alafu baada ya muda wakiongezeka tunaongeza ukubwa wa keji, wakiongezeka tunawachia chumba kizima. Kwa hiyo sasa na wewe andaa mazingira yako vizuri, yawe salama kabisa na bora kwa kuku wako. Mimi nataka nikwambie Pasaka utauza mpaka utanishangaa. Utaniambia madam usihangaika ada Pasaka hii baada ya kufungua shule, maana broiler wamenipa hela mpaka nimeshangaa. Na mimi nakuhakikishia hivi, sikudanganyi, nimefanya hivyo. Mara nyingi nimefanya hivyo. Na safari hii nitafanya hivyo. Najitahidi tu, namuomba Mungu anipe tu kaupenyo hivi alafu nifanye hivyo. Kwa hiyo niko hapa kukuambia tu wakati mzuri ndio huu wa kuandaa kuku, hata kama unataka kufuga broiler. Wakati huu ndio mzuri wa kuandaa broiler kwa sababu utakuja kuwafuga kiangazi kabisa. Utakuja kuwauza kiangazi kabisa. Shida tu moja, broiler wanachelewa sana jamani, kama wa kienyeji. Tofauti na saso. Tofauti kubwa kabisa na broiler. Broiler mwezi mmoja unaweza ukaingiza mwezi kwa mwezi bumper to bumper mpaka mwezi wa 12 umeshaingiza sijui umeingiza milioni ngapi. Kwa sababu kila mwezi unaingiza hela. Kila mwezi unaingiza hela. Kila mwezi unawatofautisha kwa wiki moja moja au kwa wiki mbili mbili. Unawaingiza hawa, unaingiza. Sasa hiyo unatakiwa uwe na vyumba vya kutosha. Maana wengine watakuwa humu, wengine humu, wengine humu, wengine humu. Kwa hiyo ili uwe na vyumba, ili uwe na kuku makundi tofauti, uweze kutoa kila mwezi kila mwezi, lazima uwe na vyumba vya kutosha. Mimi nina nafasi kubwa. Mimi nina nafasi kubwa. Kwa hiyo kama hauna nafasi kubwa, maana ingiza 100, fuga, uza. Karibia unauza bado wiki moja hivi kuuza unaingiza wengine. Bado wiki mbili hivi kuuza unaingiza wengine. Hivyo. Kwa sababu wale wakiwa wadogo hawatumii nafasi kubwa, wanatumia kaeneo tu kadogo. Kwa hiyo unaweza ukatenga, ukawekea kaeneo kadogo wale wadogo wadogo, hivyo hivyo wakati unawasukuma unawauza, wale wadogo nao wanainuka, baadaye unawaachia room. Hivyo yani. Sawa ndugu zangu, mimi nawapenda sana, ndio maana kuja kuambia jamani, Pasaka kuna hela, Pasaka kuna hela jamani. Pasaka kuna hela. Broiler ananunua watu wote, watu wa maisha ya aina zote. Hata mtu wa chini kabisa ananunua broiler. Wale wa chini kama mimi wananunua broiler. Kwa hiyo sasa utauza 15,000 kwenda juu. 12,000 wengine wanauza, lakini mimi siwezi kuuza kuku 12,000. Sasa wa miezi mitatu mimi nauza kuanzia 16,000 kwenda juu. Siwezi kumuuza 12,000. Yaani nikikuhurumia sana nitakuuzia 16,000 kwenda juu. Lakini nauzaga 20,000 sasa wa miezi mitatu kwa sababu mimi nalisha kweli kweli, sifanyi masiara. Nikwambie kitu. Leo nimechinja nguruwe leo. Ninauza nguruwe leo, nauza nyama ya nguruwe leo. Mimi nikiamua kufanya kitu changu nafanya na maanisha, sibahatishi. Kwa hiyo nikisema tu jamani nauza nguruwe, watu wanakuja wajua nyama yake huyu jamaa ni babu kubwa. Nikisema jamani nauza kuku, anajua kuku wake huyu mama ni babu kubwa, kwa sababu ukiamua kufanya kitu kifanye kwa bidii yako yote, ili mteja akija aweze kuona yani ubora wa bidhaa yako. Aweze kuona ubora wa bidhaa yako, asihangaike na wewe. Asihangaike na wewe, yani kesho arudi, kesho kutwa arudi. Mimi nina wateja ambao hawabandukagi kwangu. Hata nisipokuwa na bidhaa wananitafuta, jamani hauna? Sina. Utaleta lini? Unaona eh? Kwa sababu ya ule ubora wa bidhaa. So, jiandae vizuri, ingiza broiler wako, Tumia antibiotic ambayo ni Timafarm au Timazin, alafu tumia hiyo na hiyo vitamini Amin Toto ambazo nimezishika hivi mkononi, angalia kwenye makava, alafu ingiza vifaranga wako. Utakuja kunishukuru. Tengeneza hiyo hela bwana, mimi sina hela bwana, mimi nataka na wewe upate hela bwana. Hela ndo kila kitu, si unajua? Nakupenda sana, mchana mwema, tutaonana tena muda si mrefu. Stay tuned.